Lililopo Simba kwenye michuano hii ya Mapinduzi ni uzani tosha kwa mwalimu Benchika kufahamu wachezaji wake na matumizi wapo uwanjani.
Ni mashindano tu kwa sababu tunashiriki, hakuna namna, lazima tushiriki, lakini ni uzito tofauti. Yaani ukiangalia katika mashindano yale ya Mapinduzi, kwenye timu zote 16 zilizoshiriki, hakuna timu unaweza kulinganisha uzani na Simba Sports. Haipo. Sio tu ubora katika bara la Afrika, hata ubora kwenye Afrika Mashariki na ya Kati. Huwezi kwa miaka mitatu sasa hivi ukizungumzia timu bora ya Afrika Mashariki na Kati ukakosa kuitaja Simba Sports. Kweli sio kweli? Na zile timu zote zinazoshiriki zimetoka kwenye ukanda gani? Zimetoka kwenye ukanda wa CECAFA. Kwa kuna muda mwingine tunakwenda kucheza mashindano kwa sababu sheria na utaratibu ndio umefanyaje? Inataka iwe hivyo. Lakini leo siwezi kukwambia eti APR uzani wao uzito wake sawa na Simba, nitakuwa najidanganya. Simba is a big team brother. Africa. Timu ya 7 kwa ubora barani Afrika. Vita
Nachokimaanisha Kisugu ni kwamba mwalimu anapata nafasi sahihi ya kuwatumia wale wachezaji ambao walikuwa hawatumiki ndani ya kikosi au walikuwa hawapati nafasi kwa hii michuano inayoendelea, hususan kwenye kundi alilopo kwa hivi sasa.
ya imetusaidia. Na kuna kitu ambacho mimi mwalimu nafikiri kitamsaidia zaidi. Kwa sababu naamini mwalimu toka afike Tanzania Simba Sports alikuwa hajapata muda mrefu wa kukaa na timu yake. Kwa hiyo mashindano ya Mapinduzi, na ukija kwenye kundi letu kidogo ndio kundi ambalo unaweza kuona kwamba lina nini? Lina uafadhali. Sio? Kwa hiyo mimi naamini mwalimu kuna kitu atakiongeza katika timu na kuna kitu atakipata kupitia mashindano ya Mapinduzi.
Safari inaonekana kutoa kombe hilo
100%. Hakuna atakayeweza kutuzuia tusichukue kombe la Mapinduzi. Na moja ya sababu waandaaji wa kombe la Mapinduzi, milioni 100 nyingi brother.
si ndogo.
Hii gari tuliokaa hapa unaweza kupata mbili za kutembelea. Kwa hiyo hata tukichukua zile milioni 100, tukiamua uongozi wanunue Costa mbili, mashabiki waende mikoani, wanafanyaje? Inawezekana. Na ndio maana tumekwenda kule kudhamiria. Tumepeleka kule Furunondo. Waliokosekana kule ni wale ambao wameteuliwa kwenye nini? Timu za taifa. Na naamini kwa mwalimu Benchika, endapo wale wachezaji ambao wangekosa kuteuliwa kwenye timu za taifa, tungepeleka Furunondo yote Zanzibar. Moja kuenzi mashindano, kuenzi Mapinduzi ya miaka 64 iliyopita, sio? Lakini cha pili, milioni 100 blaza, Simba tunaithamini. Milioni 100 sisi tunaitaka. Na ndio maana jana umemwona Singida kaingia kichwa kichwa kala za nini? Za kichwa. Lakini dhamira la Simba sio Singida. Waswahili wanasema sisi sio milima, tutakutana.
Kuna mtu unamtamani kwenye michuano,
Hayo ni nyimbo tu. Anasema sisi sio milima, tutafanyaje? Tutakutana.
mtakutana na visiwani Zanzibar, mnaweza mkakutana pia ujue.
Na nyumbani kule.
Ni kweli mkikutana kule huwa achomoki?
Nasema sisi sio milima, sisi ni wanadamu, tunatembea, tutafanyaje? Tutakutana Zanzibar.
Maana damu
Na inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu, nahitaji tukutane na watu wote wawili. Mmoja tukutane naye kwenye nusu, mmoja tukamaliza naye finali.
nusu unamtamani nani?
Yoyote yule atakayekuja, sisi saizi yetu tunaruka naye. Sisi tumemfunga Wydad bwana. Ndio timu pekee Afrika Mashariki. Sisi tumeunguruma na Al Ahly, timu namba 1 kwa ubora barani Afrika. Tumeunguruma na timu namba 2 kwa ubora barani Afrika. Kule kuna nani anaweza kutusumbua? Au unaona ajabu ya kunguru kunya chakula chako, unaweza kumuona kunguru ana akili. Kuna muda mwingine timing tu. Sisi sio milima, tutakutana.
Mtakutana. Na mkikutana kitakuwa kivumbi au?
Lazima kiwake. Mwalimu yule Benchika ukimpa dakika 25 tutakukuona. Akinichukua hata mia kina Menela katika beki ya kulia, hakuna jamaa katika wale atakayesumbua, hayupo.
Hata ukiwa una mazoezi utacheza.
Nacheza si maarifa tuna akili, ambia kakae kwenye chake, subiri mpira mirefu itakuja. Sasa chini una ngoma, juu pale una kanuti, tisa unaniweka mimi, kuna nini?
Basi mimi nishakujua, kumbe unataka ukutane naye ulione maajabu ya Benchika.
Hatuna shida. Na ndio maana nikasema sisi sio milima, tutakutana. Na inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu tutakutana nao wote. Jana kuna mtu amekimbia Chamazi Complex, ameshindwa hata kukupeni nyinyi interview, aliyakuwa haki inahitaji kukupeni nyinyi interview, alitoka Zanzibar mbio kuja kukimbilia. Nini kimemtokea kule? Nini kimemtokea? Mimi nilikaa naye pale, chupa 4 za maji kavunja. Pau anapiga, unafikiri labda yeye mwalimu. Ndio bwana mdogo utakufa kwa pressure. Hii ni Simba Sports. Simba yenye mipango 24 kuhakikisha mataji yote ya nchi tunachukua. Taji la kike tunachukua na mataji ya kiume tunachukua. Na dalili njema zishaonekana. Taji la kiume tumeanza kuchukua moja wapi? Tanga.
Tanga pale.
Taji la kike tumechukua wapi?
Chamazi.
Chamazi. Si ndio? Maana yake ngao zote tunazo Sisi lengo na nia na mazumuni kuona mataji yote yalikuwa mbele yetu tunafanyaje? Nachukua. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi ataendelea kutulinda na kutupa afya njema, dhamira na mipango yetu kwenda kutimia 24.
Pengine watakao kabidhiwa mnaweza mkawa ninyi.
Inshallah. Ndio sisi, sio inaweza, ni sisi tutakabidhiwa. Shida tunasubiri muda na wakati tu.
Muone nini kitatokea.
Muda na wakati ukabidhiwa, sio nini kitatokea. Haiwezekani kwa sisi watu wa pwani umeshachinja kuku wako afu mtoto aanze kula nyama. Yawezekana mtoto akaanza kula nyama itakuwa jeuri, lakini taratibu tuelewa mpaka baba atoe nini? Maana yake kila sehemu kuna mkubwa na kuna nani? Afrika wa saba, Afrika Mashariki wa kwanza, mkubwa nani? Nenda kawaambie Kisugu anasema sisi sio milima, Tutakutana.
Tutakutana. Wenyewe wanasema mnara washaufunga kule. Si umeuona?
Waseme tu. Kwani sherehe ukichukua supu yako hapo kila kunguru kapita juu pa akikunyia kati ya kunguru na nani mwenye akili? Kunguru zali itakuwa limemkuta tu. Lakini nasema sisi sio milima, Tutakutana.
Tutakutana. Lipi unalo la kuambia sasa? Michuano inaendelea na hatua ya robo finali ndio inayotafutwa.
Moja kwanza niwaambie mashabiki wa Simba niwape pongezi sana kwa namna ambavyo walivyojitokeza kwenda kuisupport timu yao. Wazanzibari wamekuwa watu wa mbele, kwa kipaumbele sana timu yao, wameisupport, wanatoa mchango kila aina ambao unatakiwa kutolewa, na naamini jana umeona uwanja wa Amani, uwanja wa Amani umejaa kwa namna ambavyo watazamaji wamekuja kuonyesha. Na huu ubora wa mashabiki wa Simba unaendelea kuonyesha ubora wao. Nilidhani labda sisi ubora unapatikana kutoka bara tu, kumbe ubora wa mashabiki wa Simba pia Zanzibar unaonekana, namna ambavyo wanakwenda kuiona burudani na namna ambavyo wanakwenda kujaza uwanja nini wa Amani. Kwa hiyo kikubwa niambiwe tu waendelee kuipa support Simba, na naamini tutakwenda kufanya vizuri zaidi.
Msemaji anapata nguvu sasa hivi za kuongea ujue.
Lazima apate nguvu, timu inafanya vizuri. Wewe uone jana ameniambia ndugu yangu Ally Kamwe anakuja mdhibiti, nikamdhibiti Ally Kamwe. Baadaye nikaenda kumwambia bwana, kazi ulionituma nifanyaje? Nimemaliza. Ally Kamwe kakimbia. Sasa kumbe mimi nimeshindwa jana kwenda Zanzibar kwa kazi ile.
Na maagizo ulipokea kutoka kwa
Nimepokea na message ukitaka nikupe. Ananiambia ndugu yangu mimi siji. Kuna Ally Kamwe anakuja size yako, cheza naye. Kwa sababu tumeshagawanya majukumu. Niwaambie kwenye ile timu vishatamtaa wote mimi nawamudu. Wale vishatamtaa wote na wamudu. Sio yule Priva, sijui yule Abdulazizi, sijui Ally Kamwe, ile yani ile wale wanaitwa vishatamtaa.
Kwa nini mnawachukulia poa jamani? Maana ile kile kitengo cha habari pale Young Africans mnakionea sana mashabiki wa Simba.
Unajua kwa sababu tunachokionea kukuonea katika wale vishata mtaa walioteuliwa pale. Kwenye experience ya football sisi tunajua vizuri mashabiki kuliko wale.
Vishata mtaa maana yake ni?
Yaani vishata mtaa maana yake vimbea. Vya mtaa hiyo. Jambo likifanyika saa 7 usiku saa 2 washalipata wanalizungumza tu. Kwa wale vishata mtaa mimi na wamudu. Mmoja jana kalala mbele interview kwa kunyimeni, mliongea naye jana? Kilichomsababisha atoke akimbilie kilichokuwa kinamkimbiza nini?
Kwa matokeo yale ungeongea. Dabi ile dabi haina.
Unaongea basi kuwapa hata watu faraja. Sisi tumepigwa 5. Msemaji wetu aliandika tu kwenye simu, jamani hizi 5 nyingi siwezi kuongea, tutaongea kesho. Alikupeni taarifa, kupeni taarifa.
Sasa kumbe unaona
jana yule kishata mtaa kasema kusema. Sawa, kasema kusema.
Na aliwaambia usingizi ni mgumu.
Sawa, kasema kusema. Kasema kusema.
Pengine anavuta muda.
Yule kishata mtaa.
Ilikuwa jana.
Kishata mtaa kula kona.
Ally Kamwe pengine anasubiri muda tu.
Kama asubiri muda, asubiri muda mtauona. Hakuna kishata mtaa anaweza kutamba mbele yetu. Wale ni watoto wadogo tu. Haki ya Mungu mimi nakwambia brother, sikudanganyi. Hawezi kutusumbua wale.
Historia gani ya mpira mnaotaka waiseme ambao ninyi muone kwamba wale jamaa wanajua?
Cha kwanza ili waonekane wanajua, waheshimu Simba ni klabu bora katika klabu bora barani Afrika. Kwanza waseme hilo ili tuamini kwamba wale wanajua. Na kama ukusema hivyo wakili.
Alafu wale wote wetu.
Unasikia mzee Mtito?
Alafu mzee kula anaongezea wale vijana wetu.
Wamekwenda kufanya kazi.
Ah, nyie watu wa station mmeshindikana.
Kwa hiyo nataka niwaambie tu, tuko vizuri, tuko sawa sawa, tuendelee kuunga mkono wachezaji wetu, naamini makubwa yanakuja. Na ikiwezekana wale vishata mtaa walete, kuna jambo waje kujifunza hapa.
Wewe
Alishasema rais wao angekuja
hapa.
Huyo aliyewaajiri alisema atakuja.
Aliwapa taarifa.
Aliwapa taarifa Yanga wenzie.
Asenda kumimina zege aje hapa.
Wewe angekuja ungeongea naye nini?
Nani mimi?
Aje, kuna maswali mawili nitamuuliza, lakini aje mwenyewe.
Kwanza, la kwanza,
Kwanza aje mwenyewe.
la kwanza.
Lazima tumuulize. Cha kwanza ningemuuliza kwa sasa hivi, yeye kama mwenyekiti wa vilabu Afrika, orodha zote za vilabu bora katika bara la Afrika anafanyaje? Anazijua. Azungumze klabu gani ya saba kwa ubora kwenye bara la Afrika. Ningemuuliza hivyo tu.
Hilo tu.
Angenijemba labda Mamelodi, angalau Kaizer Chiefs.
Yaani siku utakayofurahi ni pale Yanga watakapokiri kwamba Simba amewazidi.
Siku zote ukweli ndio jambo linalotakiwa hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Siku ambao wao nitakayowakubali baada ya kukubali ukweli ambao uko mbele ya macho yao. Hatuwezi kukaa kubishana na watu ambao wanakwenda na kupingana na mwenye mpira wao.
Bana, tunasogea tena. Ndio hatua ya mwisho.
Sio kama umeelewa vizuri? Leo wenye mpira wao wako watu hawa wawili duniani kwa maana ya FIFA kwenye mabara sita. Si ndio? Afrika maana ya nini? Ya CAF. Kama wenye mpira wao duniani wanasema Simba ya saba kwa ubora, wenye mpira wao Afrika wanasema Simba ya saba kwa ubora. Anatokea kisha tamtam mmoja, sijui anaitwa nani yule si mwalimu, sijui. Kwanza yule ni mwalimu professional au mwalimu jina?
Kitaaluma ni mwalimu, kitaaluma ni mwalimu.
Anamfundisha nani yule?
Anafundisha, yuko pale makumbusho
Mimi nataka nikwambie ukweli, Mwenyezi Mungu shahidi, kama mtoto wangu angekuwa anasoma shule ile ningemtoa.
kabisa.
Mungu shahidi. Kama mtoto wangu angekuwa anasoma yule, sijui mnamuita mwalimu yule, ndio mwalimu wa kumfundisha mtoto wangu, na hiyo shule ifuatiliwe matokeo yake.
Malizia lipo nalo kumalizia.
Yeye anakwenda kubishana na wenye mpira wao. Sasa ili utata uondoke, umeuliza swali, akija kiongozi wa Yanga utamuulizaje? Nitamwambia bwana, wewe si mwenyekiti wa vilabu katika bara la Afrika, na sisi Simba si unatuongoza, tuambie katika orodha ya vilabu bora ya saba timu gani?
Bana, huyo ni Miko Kisugu na kutokea hapa stesheni hatuna la ziada. Una la ziada kumalizia?
Yupo hapa, yuko hapo, nikakimbia yule. Nidhani.